Mkuu wa kundi la wanajihadi la Hayat Tahrir al-Sham maarufu kama HTS wa kuitwa Abu Mohamed al-Julani amesema kuwa inawezekana kabisa tena kwa Urusi na Syria kuwa na uhusiano ikiwa Moscow itajitahidi kufanya hivyo. Al-Julani amesema ya kuwa uongozi wa Syria ulikuwa na nia ya kuepuka kuichokoza Urusi. Alizungumza hayo katika mahojiano siku ya Jumamosi kwenye kituo cha television cha Syria chenye makao yake huko Istanbul. Al-Julani pia amedai ya kuwa serikali mpya ya Syria iko tayari kuipa Urusi fursa ya kutathmini upya uhusiano wake na Syria kwa njia inayohudumia maslahi ya pamoja, akisisitiza kuwa wakati huu unahitaji usimamizi makini wa uhusiano na nchi zingine. Moscow na wanamgambo wa Syria kwa sasa wanajadili kudumisha uwepo wa Urusi nchini Syria na hadhi yake ya hapo awali, ambako katika ripoti iliyoandikwa siku ya Ijumaa wiki hii, shirika la habari la TASS kutoka nchini Urusi lilisema ya kwamba Moscow imepata dhamana ya usalama wa muda, kwa hivyo kambi za kijeshi zinafanya kazi kama kawaida nchini humo. Kituo cha anga cha Khmeimim na kituo cha usaidizi cha vifaa huko Tartus viko katika sehemu ya magharibi ya nchi kando ya pwani ya Mediterania, ambapo mnamo mwaka 2017 Moscow na Damascus zilikubali kuweka askari wa Urusi katika vituo hivyo kwa miaka takribani 49. Baada ya vikundi vya wapiganaji kuchukua udhibiti wa Damascus, hatima ya vituo vya Khmeimim na Tartus vilitiliwa shaka. Hata hivyo, kwa mujibu wa naibu waziri wa mambo ya nje wa kuitwa Mikhail Bogdanov, alisema wanadiplomasia wa Urusi tayari wamejadili masuala hayo na kamati ya kisiasa ya HTS. Pia mamlaka mpya ya huko nchini Syria imetaka jumuiya ya kimataifa kuingilia kati na kuisaidia kusitisha mashambulizi ya Israeli. Mkuu wa kundi la wanajihadi Abu Muhammad al-Julani amesema hivyo. Al-Julani amesema ya kwamba hoja za Israeli zimekuwa dhaifu na hazihalalishi kabisa ukiukaji wao wa hivi karibuni, ambako kiongozi huyo wa HTS amesisitiza kuwa Jerusalem Magharibi imevuka mipaka ya uchumba nchini, jambo ambalo linaweza kutishia kuongezeka kwa eneo hilo. Mapema wiki hii pia Israeli ilianzisha operesheni kubwa ikiripotiwa kushambulia maghala ya silaha na meli za wanamaji ambazo zilikuwa za jeshi la Asadi kabla ya makundi ya upinzani yenye silaha kuchukua udhibiti katika nchi hiyo, ambapo wanajeshi wa Israeli pia wamesalia katika eneo linalodhibitiwa na Umoja wa Mataifa kati ya Israeli na Syria, wakidai ya kuwa ni eneo tasa la ulinzi kusini mwa Syria ili kuzuia tishio lolote la kigaidi. Akizungumza na Channel 4 siku ya Jumatano wiki hii, msemaji wa HTS aliacha kulaani vikali mashambulizi ya Israeli akisema tu ya kwamba kundi hilo linataka kila mtu kuheshimu uhuru wa Syria mpya. Al-Julani alitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuingilia kati hali hiyo na kuchukua majukumu yake kuelekea ongezeko hilo. Pia kiongozi huyo wa HTS anaamini ya kwamba njia pekee ya kuhakikisha usalama na utulivu ni kupitia suluhu za kidiplomasia na mbali na matukio ya kijeshi yasiyozingatiwa. Taarifa nyingine ni kuhusu taarifa ya Profesa Mearsheimer ambaye amesema ya kwamba Syria inatazamiwa kupitia kipindi kirefu cha machafuko sasa ambapo serikali ya Bashar al-Assad imeanguka. Amesema hayo John Mearsheimer ambaye ni profesa wa sayansi ya siasa katika chuo kikuu cha Chicago huko nchini Marekani, na ameweza kutabiri hivyo. Mearsheimer amependekeza kuwa ni vigumu kufikiria ya kwamba serikali iliyoshikamana itaundwa hivi karibuni huko Damascus ambayo itakuwa na uwezo wa kudhibiti nchi nzima. Jinsi hayo yote yanafanyika kusonga mbele ni vigumu kusema, isipokuwa inaonekana kama kutakuwa na machafuko makubwa nchini Syria Kwa siku zijazo, profesa amesema, akibainisha kuwa mabadiliko ya ghafla ya utawala ni mafanikio ya muda mfupi tu kwa wale waliokuwa wameunga mkono vikosi vya upinzani hasa Marekani. Kuhusu jinsi HTS ilivyofanikiwa kupindua serikali ya Syria ambayo kwa miaka mingi ilisaidiwa na Urusi na Irani, Mearsheimer amependekeza kwamba jeshi la nchi hiyo lilikuwa na masuala muhimu ya muda mrefu ambayo Asadi alishindwa kuyashughulikia na kufungiwa na kwa urahisi hakuweza kukabiliana na waasi hao. Profesa huyo amedai ya kwamba ingawa kuanguka kwa serikali ya Asadi haikuwa hasara kubwa kwa Moscow, lakini inaweza kuthibitisha kuwa ni maendeleo yaliyopo kwa Irani jirani na kusababisha Tehrani kufuatilia kwa haraka utengenezaji wake wa silaha za nyuklia. Profesa huyo amekiri hata hivyo ya kwamba uongozi wa nchi bado haujatoa dalili zozote kuhusiana na hatua hiyo ya nyuklia na bado itachukua miaka kadhaa kuendeleza uwezo wa aina hiyo.